إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن من مقتضيات التوحيد الاعتقاد والاعتراف بجميع نعم الله سبحانه وتعالى عليك الظاهرة والباطنة، ونسبتها إلى الله جل وعلا قولا وفعلا. فلا يتم إيمان العبد حتى يعترف بنعم الله سبحانه وتعالى الظاهرة والباطنة عليه، ويستعين بها على ذكره وعبادته وشكره. ومن نسب شيئا من نعم الله سبحانه وتعالى إلى غير الله جل وعلا فقد أتى شيئا مما يناقض كمال التوحيد أو يناقضه كليا. ومن ذلك شبه النبي صلى الله عليه وسلم من نسب نزول الأمطار إلى الأنواء بأنه قد فعل فعل الجاهلية. ففي صحيح مسلم من حديث أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع في أمتي من أمر الجاهلية، وذكر منها الاستسقاء بالنجوم والنياحة. أمة الإسلام, ndugu zangu katika iman, katika khutba iliyotangulia tulikuwa tunazungumzia mambo manne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika mafundisho yake kwamba ni mambo ya jahiliya, ni mambo ambayo kwamba yalikuwa yakifanywa na Waarabu kabla ya Uislamu kuja. Tukazungumzia katika khutba iliyotangulia mambo mawili. Jambo la kwanza ni al-fakhru fil ahsab, ni watu kujifakhiri kwa yale mambo ya fahari waliokuwa nayo mababu yao. Kadhalika jambo la pili ni at-ta'nu fil ansab, ni watu kutia dosari na aibu katika ukabila. Falidhalika ayuha al-akhi al-muslim, ndugu yangu katika iman, ni wajibu muislamu ayajue yale mambo mawili tuliyoyazungumza katika khutba, na kwamba ni katika mambo ya jahilia, muislamu hafai kusifika nayo. Ukabila na ubaguzi wa rangi na ubaguzi wa fahari ambayo kwamba waliokuwa nayo baadhi ya mababu zetu. Falaysa fil islami ma yu'rafu bil qabaliyah wala al unsuriyah, hakuna katika dini ya Uislamu jambo linaloitwa ukabila. Haya yote yalikuja kuondoshwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo utakuta katika ulimwengu watu wanapambana na ugonjwa huu wa ukabila, lakini Uislamu ndio alhalul wahid, suluhisho peke yake limepatikana katika dini ya Uislamu. Watu wanajifanya wanataka kuondosha ukabila, lakini wao ndio wanaojenga na wanaozidi kuukuza ukabila. Uislamu peke yake ndio umekuja kuondosha unsuria wal qabaliya. Jambo la tatu na la nne Ili tukamilishe khutba yetu ya leo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, arba'un fi ummati min amri al-jahiliya, mambo manne katika umma wangu ni miongoni mwa mambo au sifa ambazo kwamba wamesifika nazo watu wa jahiliya. La kwanza, al-fakhru fil ahsab, ni watu kujifakhiri kwa mababu zao. Wat-ta'nu fil ansab, na watu kutia dosari na aibu katika kabila na nasaba za watu wengine. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa huwa yuhadhiruna minhu, hali ya kuwa anatuhadharisha na jambo hilo. Anasema alayhi salatu wassalam, wal istisqa'u bin nujum, na watu kuomba mvua au kunasibisha mvua kwa kupitia nyota fulani. Ayuha almu'minun, hadha alhadith imekuja katika lafdhi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wal istisqa'u bil anwa, na watu kuomba mvua kwa kupitia anwa. Anwa kama yaqulu ahlul ilm jam'u naw, wan naw'u manzilu al-qamar, haya ni mashukio ya nyota. Wale ambao kwamba wana ilmu ya sayari huwa wanajua kwamba hizi nyota zina manazil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal qamara qaddarnahu manazil hatta aada kalurjuni alqadim. Kwa hivyo hizi nyota ziko na manazil, sehemu ambazo kwamba zinashukia. Na wanasema ulama kwamba ziko manazil 28, fihi 28 manzila. Sasa wale watu wa jahiliya walikuwa wananasibisha mvua pindi inapoteremka kwa sababu ya nyota fulani ambayo kwamba imeteremka katika manzila fulani katika hizi manazili 28. Lidhalik walikuwa wanaangalia msimu au mwaka mzima vile ambavyo kwamba unaenda, pindi wanapoona nyota fulani imeanguka upande wa maghrib taimu za alfajiri, na wakati huo huo ikachomoza nyota nyingine upande wa maghrib wa upande wa mashriq, na mvua ikaafiki hiyo siku imenyesha, basi wao huwa wanainasibisha ile mvua kwa sababu ya kuteremka kwa nyota fulani. Lidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhadharisha sisi kunasibisha mvua kwa kupitia manazilul qamar au manazilun nujum, sehemu ambazo kwamba zinateremkia hizi nyota, kwa sababu hiyo ni katika umurul jahiliya. Na ulama wanasema katika kunasibisha mvua kwa kupitia hizi manazil, la yakhlu min halatain, kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni mtu anasibishe mvua kwa sababu ya ile nyota, an tusnida nuzul al-matari bisababi nuzuli dhalika an-najm al-muayyan, ukainasibisha ile mvua na ukasema sababu ya mvua leo kunesha ni kwa sababu ya nyota fulani imeteremka ndio ikasababisha mvua kunyesha. Ulama wanasema in i'taqad, lau muislamu ataitakidi kwamba mvua imesababishwa na nyota, na lau kama si nyota basi mvua haingelinyesha, fahadha kufrun mukhrijun anil millah, huyo atakuwa ni kafir kharijun an millati alislam. Na yule ambaye kwamba anaitakidi kwamba kuteremka kwa nyota ni sababu, lakini almunazzila huwa Allahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu ndiye anayeteremsha mvua, lakini ile nyota ni sababu iliyojalia ile nyota iteremke, ile mvua iteremke. Wanasema fahadha kufrun asghar la yukhriju min almilla. Lakini ulama wanasema ikiwa ataitakidi kwamba mvua haikuteremka ila kwa sababu ya ile nyota, fahadha kufrun kharijun anil milla. Sehemu ya tatu ni mtu akanasibisha mvua kwa sababu ya msimu fulani, ukasema tumenyeshewa mvua msimu fulani au mwezi fulani, wala hukujalia ule mwezi kuwa ndio sababu, ukategemea wakati fulani, ukasema mvua leo mwaka huu tumenyeshewa mwezi fulani. Fahadha laysa bikufrin, huu si ukafiri, kwa sababu hujajalia ule mwezi ni sababu, wala hujajalia kwamba ule mwezi ndio ulionyeshea ile mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesimulia katika Qur'ani wale ambao kwamba wananasibisha mvua na manazilul qamar. Anasema jalla jalaluhu, wataj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha hii aya kwa sababu ya wale watu wa jahilia au wale masahaba mwanzo mwanzo wa kuslimu, kanu haditha ahdin bil kufr, walikuwa wananasibisha mvua na ile nyota. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha hii aya, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Yaqulu al-allamatu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri hii aya, watajaluna minnata Allahi alaykum birrizq at-takdhib wal-kufra bi ni'mati Allah وتقولون مطرنا بنوء كذا وكذا وتضيفون النعمة لغير الله وموليها فهلا شكرتم الله تعالى على إحسانه إذ أنزله إليكم ليزيدكم من فضله فإن التكذيب والكفر داع لرفع النعم وحلول النقم. أنا سيما السعدي رحمه الله تعالى، وتقولون حقيقة نيني تجعلون muqabalata minnati Allahi azza wa jalla, munarudisha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa yeye ndiye ameneemesha. Badala murudishe shukrani, nyinyi munarudisha nini? Kufur. Munaikufuru na munaikataa ile neema yake. Wataquluna, na munasema mutirna binaui kadha wa kadha, hakika sisi tumenyeshewa kwa sababu ya kupitia nyota fulani au manzil fulani ya nyota. Watudhifuna an-ni'mata lighairi musdiha, na munainasibisha neema ya mvua kwa asiye kuwa aliyeiteremsha, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahalla shakartumullaha ta'ala, kwa nini msimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ihsani, kwa kuwa amewafanyia nyinyi ihsan. Idh anzalahu ilaykum, kwa sababu yeye ndiye aliyeteremshia hii mvua. Liyazidakum min fadlihi, ili awapate kuwazidishia fadhila zake. Fa inna at-takdhiba wal kufra, hakika pindi mnapoikanusha na mnayokataa neema yake, dafi'un au rafi'un lin-ni'am, ni sababu ya kuondosha neema za Mwenyezi Mungu, wa hululin niqam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kuwateremshia adhab. Ayuha almu'minun, awrada al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu qala: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح في الحديبية على إثر سماء كانت من الليل، فلما انصرف من الصلاة أقبل علينا وقال: أتدرون ماذا قال ربكم؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فقال: قال ربكم: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فهذا مؤمن بي وكافر بالكوكب، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فهذا كافر بي ومؤمن بالكوكب. أنا سيما Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitusalisha salatu subhi katika vita vya Hudaybiyah au am al-Hudaybiyah, salatu subhi. Falamma ansaraf, alipomaliza kusali Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqbala ilaina, alituangalia sisi. Thumma qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadruna madha qala rabbukum, je, mnajua kitu gani amesema Mola wenu? Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu anasema asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, hakika leo wamepambauka watu ambao kwamba wananiamini mimi Allahu jalla wa ala, na vile vile wako watu ambao kwamba wamekufuru leo. Na hiyo siku ilikuwa imenyesha mvua kabla salati subh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabainisha kivipi hiyo siku kuna watu wamepambaukiwa ni waumini na wengine ni makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa amma man qal, yule ambaye kwamba atasema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, yule ambaye kwamba atasema tumenyeshewa kwa kupitia fadhila za Mwenyezi Mungu na rahma zake, fahadha mu'minun bi, huyu ndiye aliyeniamini mimi, wa kafirun bil kawkab, na huyu ameikufuru kaukab, nyota. Wa amma man qala, na mwenye kusema mutirna binaui kadha wa kadha, Sisi tumenyeshewa kwa sababu ya nyota fulani imeteremka katika manzila fulani. Fahadha kafirun bi wa mu'minun bil kawkab, huyu amenikufuru mimi na ameamini nyota. Ayuha almu'minun, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadharisha katika hili jambo la kunasibisha mvua kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amebainisha katika Qur'an kwamba jambo la kuteremka mvua ni jambo ambalo kwamba liko katika mikono yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, bali ni katika mambo ya ghaibu, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah, yeye ndiye anayeteremsha mvua baada ya watu kuwa wamekata tamaa na akaeneza rahma yake, yani mvua ni rahma. Kadhalika ni katika mambo matano ambayo kwamba istathara Allahu azza wa jalla biha fi ilmi al-ghaib indah fama atla'a ahadan min khalqihi la nabiyyan mursala wala malakan muqarraba. Ni katika mambo ambayo kwamba ni ya ghaibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumfunulia yoyote, si malaika wala si nabii. Ni jambo la kuteremsha mvua. Anasema Jalla Jalaluhu, inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Lidhalika ni makosa na ni katika mambo ambayo kwamba yanaharibu aqida ya Muislamu kunasibisha mvua kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo ambalo kwamba ni la hatari zaidi ni pindi Waislamu wanapoomba mvua kwa kupitia nyota fulani au inda al-qabri al-fulani au bijahi al-wali al-fulani. Hadha a'zamu ash-shirki billahi azza wa jalla, ambao hata wale jahilia walikuwa wanaomba kwa kupitia, wanainasibisha mvua kwa nyota, lakini wanaitakidi kwamba anaiteremsha mvua hakikatan ni Allahu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Ankabut, wala in sa'altahum man nazzala minas samaa'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah. Hatta mushrikul jahiliya walikuwa wanaamini kwamba mvua inateremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini walikuwa wanajalia zile nyota ni sababu, wa anna almunzila huwa Allahu jalla wa ala. Kaifa leo wapatikane katika Waislamu wanakwenda kwenye kabri la shekhe fulani, pindi wanapoona mvua imechelewa wanafunga safari na wanakwenda kwenye kabri la shekhe fulani, wanaitakidi kuwa ni wali, na wanakwenda wanajigazagaza kwenye kabri lake, wanajipangusa na kabri hilo, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo kabri. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kuwa anawatakia fitna hawa waja, Mwenyezi Mungu anaiteremsha mvua ili apate kujulikana yule muumini mkweli na yule muumini ambaye kwamba ni munafiq. Ayuha almu'minun, hadhihi kulluha min af'ali aljahiliya. Kwa hivyo haifai Muislamu kunasibisha mvua kwa asbab hisia, sababu ambazo kwamba ni alama za kihisi, na akamsahau mwenye kusababisha mvua hakikatan anna Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeteremsha mvua. Na hivyo inakupelekea ndugu yangu katika iman, ima utoke katika daira ya Uislamu kabisa au ukaingia katika mtego wa shirkun asghar, waliyadhu billah. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi Adama ajma'in, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha almu'minun, jambo la mwisho ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja kuwa ni katika mambo yanayofanywa na watu wa jahiliya, anasema wan-niyaha. Niyaha maanah raf'u as-sawt bin-nawh wa an-nadb wa dhikri mahasin al-mayyit, wa yadkhulu fi hadha shaqq al-juyub wa natfu ash-sha'r wa latmu al-khudud. Niyaha ni pale mtu anapofiliwa na mtu wake akawa analia hali ya kunyanyua sauti yake, hadha yusamma niyaha. Wanadbu Ni kule kuwa wewe unalia na unataja mazuri ya yule mayit. Kwa hivyo kuna vitu viwili, na haya mambo yote yanapatikana katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanalia kwa kunyanyua sauti yao kama tanuhu alhamam. Kwa hivyo neno niyaha limetukuliwa kwa mlio wa dushi, njiwa. Ule mlio wa njiwa ule unaitwa niyaha ama nauhu alhamam. Ukawa unalia kwa mpigo fulani, maa raf'i saut bilbuka, hadhihi niyaha. Na ukiwa unataja mayit mazuri yake na unataja maneno ambayo kwamba waonyesha kama wewe hujaridhia ule msiba, ukasema ya waila ya thubura, maangamivu yamenifikia, ni nani atakayeniangalia, kizazi chetu kitakuwa kimekatika. Ukawa unataja na huku unalia, unazungumza maneno, fahadha yusamma an-nadb. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja katika ahadithi nyingi sana kuonyesha kwamba niyaha ni muharrama. Bal naqala Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala fi al-Istidhkar ijma' al-ulama ala tahrim an-niyaha. Ibn Abd al-Barr amenukuu ijma' ya ulama kwamba niyaha ni haramu, kulia kwa sauti ya juu au kulia na huku unataja unazungumza maneno yanayomhusu yule mayit. Inayotakikana ni bukaa adi, kulia kawaida tu, machozi yanamiminika. Wa alla yakuna fi dhalika raf'u saut, kusiwe ndani yake kunyanyua sauti, ukawa mtu aliyepita nje anasikia sauti yako. Fahadhihi muharrama. Zimekuja hadithi nyingi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameonya na ni kwamba mwenye kulia sampuli hii ni katika kabairu dhunub. Hadithun sahihun min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innal mayyita la yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, hakika yule maiti anaadhibiwa kwenye kabri lake kwa sababu ya niyaha inayofanywa na wale watu wake walio nyumbani. Almayit yu'adhab fi qabrihi, anaadhibiwa kwenye kabri lake kwa sababu ya niyaha wanayoifanya wale watu wake wa nyumbani. Kaifa yu'adhab, vipi anaadhibiwa? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo wa mwenzake. Kwa nini aadhibiwe mayit? Lidhalika Aisha radhiyallahu anha lamma sami'at hadha alhadith, ambao ni hadithi ya Abdullah ibn Umar wa abihi Umar radhiyallahu anhu, anasema rahimallahu Umara, Mungu amrahamu Umar. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajasema maiti anaadhibiwa, lakini anayeadhibiwa ni kafiri, si mu'min, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema la taziru wazira wizra ukhra. Ibn al-Qayyim rahimahullah alipotaja hizi hadithi mbili, ya Aisha na ya Umar na Ibn Umar, akasema was-sawabu ma'a Umar wa Ibn Umar li'annahuma hafidha ma lam tahfaz umm al-mu'minin. Sahihi ni kauli ya Umar kwa sababu wao walimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Aisha mara nyingi anakanusha hadithi ambazo yeye hajazisikia, wala hatumlaumu Aisha radhiyallahu anha kwa sababu kila mmoja anaelezea lile aliyolisikia. Kwa hivyo Aisha lam tahfadh hadha alhadith min Rasulillah, wa Umar radhiyallahu anhu wa ibnuhu Umar ibn Umar wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anasema innal mayyita la yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi. Kaifa yu'adhab? Huna ulama wanasema sampuli tatu, kauli tatu. Maiti anaadhibiwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza, ikiwa yeye mwenyewe alihusia kabla hajafa, yuko hai, anasema mimi nikifa nataka munifanyie niyaha, muniombolezee, mupige makelele, mutaje kadha wa kadha, na mutaje yale mambo yangu ya fahari. Akihusia hilo, almayit yu'adhab, kwa sababu yeye ndiye aliyoamrisha wafanye hivyo. Na haya yalikuwako katika mambo ya jahilia. Ndio hata mmoja anasema katika mashairuhum, idha ana mittu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'badi. Mmoja katika mshair alikuwa amehusia, idha ana mittu, mimi nitakapokufa, fan'ini bima ana ahluhu, tajeni yale mambo yangu mazuri mazuri, Alikuwa hivi, alikuwa hivi. Washuqqil jayba, na pasueni mifuko. Yabnata Ma'badi, enyi kabila ya Ma'bad. Kwa hivyo atakayehusia anaingia katika hii hadithi. Hadha huwa alqawl alawwal. Kauli ya pili ni yule ambaye kwamba ameinukia katika jamii, ni ada na dasturi watu wanayafanya hayo mambo, na asiwakataze, akanyamaza kimya. Atakapokufa watu wake wakamfanyia, kwa sababu ni mazoea na ada na desturi iliyo katika ile jamii, kwa hivyo amenyamaza. Kadhalika hadha yu'adhab. Na ndiyo maana ulama wanataka Muislamu ausie kabla hujafa, wausie watu wako wa nyumbani, mimi nikifa sitaki munifanyie hivi na hivi na hivi na hivi, ili upate kusalimika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Sheikh Al-Albani rahimahullah aliandika kabla mauti, aliandika wasia, sitaki niyaha, sitaki masala ya ta'zia, sitaki kadha wa kadha, ili hatta tabra adh-dhimma amama Allah tabaraka wa ta'ala. Kauli ya tatu wanasema almayit yu'adhab, yani bimaana yataallam, anasikia uchungu kwa yale yanayofanywa na wale waliokuwa juu, walio hai. Hadithun sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari, anasema wa anna inna an-naiha, hakika yule anayeomboleza, anayepiga makelele na anayetaja mambo mazuri ya mayit, idha lam tatub qabla mautiha, akiwa hatotubia kabla ya kufa kwake, bu'itha yawm al-qiyamah, atafufuliwa siku ya kiyama kwenye kabri lake, wa alaiha sirbalun min qatiran, hali ya kuwa amevalishwa nguo iliyotengenezwa na shaba iliyoyayushwa, wa dir'un min jarab, atavalishwa na dir'. Dir' ni ile nguo ya kupigania vita. Dir'un min jarab ni nguo ambayo kwamba imetengenezwa na ugonjwa unaoshika ngamia, inaitwa jarab. Ni ugonjwa ambao kwamba unanyeza mwili na ukijisugua huwa ngozi zako na nyama zako zinashuka, zinamwagika. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ana tabia ya kila anayefiliwa anapiga makelele ndani ya nyumba na kutaja mambo ya maiti, akiwa hatotubia kabla ya kufa, siku ya kiyama atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa amevalishwa na nguo ya shaba iliyoyeyushwa na dir'i, na nguo ambayo kwamba imetengenezwa na huo ugonjwa. Shaba inamchoma na ugonjwa ule ambao kwamba unanyeza na inamchoma, huku anakuwa anajitia adhabu, kwa sababu alipokuwa hai kana tashuqqul juyub, anapasua nguo zake, anajipiga uso wake, anasumua nywele zake. Siku ya kiyama ataadhibiwa, kwa sababu adhaba nafsahu fi dunya, wallahu azza wa jalla yu'adhibuhu yawm al-qiyamah. Ummat al-islam, صح عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume صلى الله عليه وسلم anasema, أنا بريء من الصالقة والحالقة والشاقة. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema ana bari'un, mimi niko mbali na yule ambaye kwamba ana mambo haya matatu. As-saliqa, as-saliqa huwa alladhi yarfa'u sawtaha 'inda al-maut, ni yule anayenyanyua sauti yake pindi anapofiliwa. Washaqa, na yule mwenye kupasua nguo. Walhaliqa, na yule mwenye kusumua nywele zake pindi ameteremkiwa na msiba, kuonyesha kwamba yeye hajaridhia qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ummat al-Islam, Muislamu ni jambo ambalo kwamba anatakikana aamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaddara kulla shay, Mwenyezi Mungu ashakadiria kila kitu kabla an yakhluqa as-samawati wal ardh bi 50,000 sana, kabla hajaumba mbingu na ardh kwa miaka 50,000 ashapangilia kila kitu kitakachotokea katika ardh. Fulani atakufa, atakufa siku fulani, atakufa kwa sababu fulani. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zishanyanyuliwa na wino ushakauka, huwezi kubadilisha, huwezi kutanguliza wala huwezi kuchelewesha. Fama laka illa at-taslimu lillahi tabaraka wa ta'ala, yatakikana wewe ujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, walikuwa wanaridhia qadari ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Mtume sallallahu alayhi wasallam min hadithi Usama ibn Zaid fi sahihain, anasema Usama ibn Zaid, arsalat ihda banat Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ila Rasulillah. Siku moja mmoja katika watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye ni Zainab, mtoto wake alikuwa ni mgonjwa fi firashi al-maut, na ni mtoto mdogo.
Zainab binti Rasulillah akatumiliza mmoja aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwe aje amuone mtoto wake vile hali ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zainab, akatuma yule sahaba, nenda ukamwambia Zainab, murha faltasbir waltahtasib, mwambie asubiri na awe na ihtisabu al-ajri ala Allah azza wa jalla. Waquli laha, na mwambie Zainab aseme lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Mwenyezi Mungu anapochukua ni chake na anapokiwacha ni chake. Kwa hivyo hakuna kulaumiwa, wewe yatakikana usubiri na utarajie ujra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Undhur, lau kama ni wewe uliambiwa leo kazini mtoto wako amekufa, pengine unaweza kuanguka ukazimia na ukazungumza maneno ya maajabu ajabu. Mtume ni mjukuu wake, lakini amwambia nani? Zainab. Hawataki masala kuweka matanga matanga kama tunavyofanya sisi. Yule bwana akaenda kwa Zainab. Zainab akamwambia nenda mwambie mtume, mwambie namuita mimi. Faradda dhalika as-sahabiyya, akaja yule sahaba kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya rasul Allah innaha aqsamat billahi latatiyanna, amesema wallahi nenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaenda, kenda akamuona yule mtoto, fanazalat min ainaihi sallallahu alaihi wasallam ad-dumu', mtume akatokwa na machozi duna raf'i as-saut. Fasalahu Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Ubada akamwambia ya Rasul Allah ma hadha, hii ni nini unafanya ya Rasul Allah? Faqala innaha rahma, haya machozi ni huruma kwa huyu mtoto. Wa inma yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, Mwenyezi Mungu anawarahamu waja wake wale wenye kuwahurumia wengineo. Lidhalika min hadha alhadithi tunaona kwamba niyaha kulia albukau inda almauti sampuli mbili. Kuna bukaun bi raf'i as-saut wa bi dhikri mahasin almayyit, fahadha min amri aljahiliya. Amma albukau almujarrad, kulia pasina kunyanyua sauti wala kutaja wala kuzungumza, fahadhihi sunnatun thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, faqad mata alayhi as-salatu wassalam كما مات ابنه لما مات ابنه إبراهيم عليه الصلاة والسلام، فقال إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن وإننا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون ولا نقول إلا ما يرضى ربنا إنا لله وإنا إليه راجعون. أيها المؤمنون, Muislamu anatakikana ajue kwamba anapofikiwa na msiba asiongeze msiba mwingine wa pili, msiba wa kuondokewa na msiba wa kukosa thawabu. Ali radhiyallahu anhu anasema innaka in sabarta jarat alayka almaqadir wa anta ma'jur, wa innaka in sakhitta jarat alayka almaqadir wa anta mawzur. Unapofikiwa na msiba ukasubiri, utakuwa wewe umesubiri na una ujra. Na unapofikiwa na msiba ukakosa kusubiri, utakuwa na msiba na vile vile ujra umeukosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fabashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. يقول تبارك وتعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.